Unajua mimi niko na vision. Vision inamaanisha mtu mwenye anaona mbele. Nimefika nyumbani, nataka nishukuru watu wangu wale ambao wanafanya hii maneno, kwa sababu mimi nataka kutengeneza opportunity ama kazi kwa vijana, sababu katika Kholera Ward kuna upungufu wa kazi, na hii mashini itasaidia vijana wawili watatu wakuwa wanaweza kulipa school fees ya mtoto wake, analisha nyumba yake na anasimamia general familia mzima. So ndio mimi niliwaambia, mimi ni mtu ambaye niko na focus katika hii Kholera Ward, na kando hata wasiponichagua bado nitaendelea kufanya vitu kubwa, kwa sababu matarajio yangu sio lazima nichaguliwe kuwa MCA ndio nifanye kazi. Kuna vitu nataka kuextend, nataka nitengeneze opportunity kwa kazi kwa vijana katika Kholera Ward. Nataka nikuwe na hii mashini 5 kwa kila sublocation, niweke mashini moja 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 moja, ili ile siku nitalala vijana watasema Okanga ametusaidia. So mimi ile kitu nasema tu, nataka nishukuru watu wangu kutoka US, wale ambao mnanisupport. Na mimi huwa nawaambia nataka kufanya kitu fulani, mnaweka pesa, nafanya. Sasa niko nyumbani, niliwaambia nataka mashine ya vibrator, mkatuma pesa, nikaenda nikanunua. Jana nilikuwa on Friday, nilikuwa kwa mahali wanauza, na leo nikanunua. Watu walikuwa wanafikiria ni kipindi, nikainunua. Leo nimeileta nyumbani. Sasa hivi ninaongea niko nyumbani. Saa hii niko nyumbani, nimefika saa hii. Na ndio nasema nataka kuwashukuru kwa sababu mmenipatia support. Na support yenu pia inasaidia mtu hapa Kholera Ward. Na mimi nataka niambie competitor wangu, wale ambao tuko na wao kwa ballot, mjipange. Mnasema mimi sijasoma, nakubali. Hiyo mimi sina wasiwasi nayo, sijasoma. Nyinyi mmesoma, mmesaidia nani? Leo hii mashine nikipea kijana hapa Kholera Ward, kijana mmoja hivi akae nayo, ataweza kulisha familia yake yote. Ile kuhangaika ambayo ilikuwa hiyo familia ilikuwa inahangaika itakuwa imefika mwisho. Na mimi nataka niambie competitor wangu, mkuje na agenda. Mwache kutembea na porojo. Mimi niko na agenda kabambe na Kenya mzima wanaona. Na narudia kusema, hata watu wa Kholera Ward wasiponiamini wanipigie kura, mimi nitaendelea kuweka ajira kwa vijana. Na hiyo ndio focus yangu. Kwa sababu mimi nimetoka kwa familia ambayo haijiwezi, familia ambayo ilikuwa inakula ugali kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja. Najua shida ni nini. Msitupe kura yenu, na waomba. Mkitupa kura yenu muweke kwa mabwenyenye, mtaendelea kuumia. Mimi sina haja ya kuiba pesa hii Kholera Ward. Niko na haja na kufanyia wananchi kazi. Na kama mtatupa kura yenu, kama mtatupa kura yenu muone watu wanakuja na pesa, wanakuja na nini na porojo, kura ni jukumu yako. Ukitaka upigie Nuru Okanga ni sawa. Ukitaka upigie Omoro ni sawa. Ukitaka urudishe Tingili aende kukuibia ni sawa. But mimi ndani mwangu, mimi hapa kwa katika Namlungu sublocation, hata ukienda kwa former sub chief ambaye anaitwa Amos, jina yangu ukipata kwa register kama kwa black book, akikwambia mimi ni mwizi, hiyo itakuwa uongo. Mimi sijaienda kwa black book ya assistant sub chief na sub chief. Mimi ni kijana ambaye nimefocus. Ninaomba hizi vitu ambazo ninafanya, sifanyi kwa sababu yangu. Nafanya kwa sababu number 1, kwa sababu ya watoto wangu. Number 2, kwa sababu ya kutengeneza ajira kwa vijana wa Kholera Ward. Na hiyo ndio nikiwa pale juu msikuwe na wasiwasi. Niko na hii mashini, Niko na mashine ya kudondoa mahindi iko kwa nyumba. Mwezi wa 8 vijana wanaingia kazini. So mimi nataka kuwarai wapiga kura wa Kholera Ward, kura ni jukumu yako. Na mimi niko hapa, niko na rafiki yangu anaitwa Mrai hapa.
Hii ni vibrator.
Jambo la mwisho, kongole, bila kusahau watu wangu wale yani wadosi wangu wale wanafanya nakaa Nairobi na kuja nyumbani wa kutoka Marekani. Yaani watu wa Marekani mumeonyesha upendo licha ya mimi kuwa upinzani. Mumeonyesha Okanga hawezi kaa bila 10 bob kwa mfuko. Hiyo 10 bob ambayo unanitumia ndio nanunua hii. So guys, nawapenda, subscribe, share, comment and everything is about you. Thank you.